Kitabu cha Qur'an tukufu ni miongoni mwa mali zilizoteketea kwenye mkasa wa moto uliotokea eneo la Mji wa Kale Bondeni jijini Mombasa. Mali nyingine zilizochomeka ni pamoja na dhahabu yenye thamani ya maelfu ya pesa. Mmoja wa waathiriwa, Jafar Mohamed, amesema amepoteza nyaraka muhimu ikiwemo vyeti vyake vyote vya shule.
Hasara tumepata vingi sana. Hata tunaona niko hapa nawauliza kama kuna vitu vyetu, kuna document zangu kwanza nyingi za university zimeharibika, kuna dhahabu za ndugu zangu, kuna document za watoto, vitanda vote vitu vimeteketea juu. Yaani hakuna kitu kimebaki, nguo zote zimeenda.
Chanzo cha moto huo bado hakijajulikana, lakini maafisa wa zimamoto wamefanikiwa kuuzima moto huo kabla haujasambaa zaidi.
Sasa hatujajua chanzo. Tutajua kama watakuja watu kupima, kama watu wa power, hatujui, tutajua chanzo ni nini kwa mpaka sasa.
Kulikuwa watoto wako juu wanacheza, wamebakishwa na mfanyikazi. Mfanyikazi ndio alikuwa huko chini hapa mlangoni amekaa. Sasa wazazi wote wametoka, ndo watoto wakashuhudia huo moto kwa chumba fulani yatoka huko juu, ndo wakashuka chini wakamwambia mfanyikazi, wakaenda kwa jirani, jirani ndo akaenda akatoa watoto wote.
Chifu wa eneo hilo Saida Omar amethibitisha kutokea kwa mkasa huo na kuzungumzia kuwa hakuna maafa au majeruhi yaliyorekodiwa.
Mkasa kama inavyosemekana ya kwamba mkasa umeanza katika wakati wa saa 5 leo asubuhi, na katika nyumba alikuwa hakuna watu, walikuwa ni watoto peke yake, wazazi walikuwa hawako, so watoto walikuwa wamelala, mmoja wao tu alikuwa anatoka nje kutoka dukani, msichana ndo akaja akashughulika pale, akija akishtuka anaona moto unawaka, ndo akapiga kelele kwa majirani, wakaja wakaokolewa.
Nikiripotia runinga ANNISAA Mombasa, langu jina Farida Ali.
Hii ni ANNISAA TV.